NEMC TV, mazingira yetu, uhai wetu.
Athari ambayo tulikuwa tunaipata kabla hajaanza kuchimba mchanga, mchanga ulikuwa umejaa sana. Ilikuwa 1998 ilikujaga El Nino hii, ikajaa maji yakajaa kama yanaingia kwenye majumba ya watu. Baadaye wataalamu wa bonde wakaja kufanya tathmini, kuangalia je, ni kitu tutawezaje kuwasaidia wananchi wa huku ili mafuriko yasiingie kwenye majumba ya watu. Wakaleta wataalamu wao wakapima, wakaamua kutoa nini, wasafishe mto, kutoa mchanga ili kupunguza kuongeza kile kina cha mto, tuangalie ili maji yanapojaa yasiingie kwenye majumba ya watu.
Kabla ya kuanza zoezi la kusafisha mto, baada ya chimbo kufungwa kama miaka 6 iliyopita, kwa kweli tuliathirika sana, kwa sababu maji yanapokuja yanakuja na mchanga. Kwa hiyo hali zinazidi kuja juu juu juu. Kipindi kinachokuja cha mvua ndo tunapata mafuriko. Tuliathirika, maji yaliingia majumbani kote. Lakini baadaye baada ya kukaa wananchi na wajumbe na viongozi wa mtaa kukubali kwamba vijana wajitolee kusafisha mto, hasa hivi kidogo kumekuwa na afadhali, kwa sababu hata maji yanapotoka huko yanakuwa yananyoosha tofauti na mara ya kwanza.
Mto huu umepanuka. Baada ya kupanuka, ikabidi tuingilie kati kuzuia mchanga usichukuliwe, kupunguza kupungua mchanga katika huu mto. Baadaye tukasimamia pamoja na viongozi wa serikali tukizuia kwamba wasiendelee kuchukua mchanga, na hatimaye tukafanikiwa kuzuia kwa muda usiopungua miaka 2.
Vijana wengi tulikopo hatuna ajira wa maeneo haya ya Mtombezi, lakini kwa sasa tunajua tunapotoka majumbani mwetu asubuhi tukaamkie wapi. Ilikopo tofauti na mwanzo, vijana wengi tulikopo wakabaji, wengine wezi, wanakaba watu. Kwa hiyo kupo kuna tafarani fulani, lakini kutokana na hii fursa tulikopo nayo kwa sasa vijana wengi wameelimika katika masuala yao na hata uhalifu umepungua katika mtaa wetu.
NEMC TV, mazingira yetu, uhai wetu.